Kifupi niwaambie yajayo yanafurahisha.
Waswahili wanasema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Jamii ya wanambeya vijijini imeonyesha kwamba ilikuwa na uhitaji mkubwa kuwa na mbunge wa kizazi chao. Huyu ni mgombea ubunge mteule wa Chama cha Mapinduzi, lake jina Patali Shida Patali. Hapa anaenda ofisi za mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya kuchukua fomu na mambo yalikuwa hivi. Msimamizi wa uchaguzi ndugu Gideon Mapunda hapa anatoa maelekezo yake na kumpatia fomu ndugu Patali Shida Patali.
Jambo la tatu ni wadhamini ambao watakudhamini kwa nafasi hiyo ya kiti cha ubunge. Wadhamini lazima wawe ndani ya jimbo la uchaguzi. Sio ukaanza kwamba unakwenda kuchukua mdhamini kule kwetu Songea, utakosa sifa. Kwa hiyo mdhamini ambao utaomba akudhamini ni yule mdhamini ambayo yuko kwenye jimbo la Mbeya Vijijini na sio vinginevyo. Haya ni mambo ya msingi sana, lakini jambo la nne ni urejeshaji wa fomu za gharama ya uchaguzi. Tutakupatia fomu namba E1 na E2. E1 inaonyesha gharama za uchaguzi za chama na E2 gharama za uchaguzi ambazo mgombea atazitumia. Kwa hiyo ni fomu ya muhimu sana, na fomu hiyo inampa msajili wa vyama vya siasa, kama hutaijaza, kuweka pingamizi na baadaye kukosa sifa ya kuteuliwa. Kwa hiyo ni fomu ya muhimu sana ambayo unatakiwa kuijaza, na msajili ametupatia maelekezo kwamba fomu hizo azipate leo.
Baada ya zoezi la uchukuaji wa fomu hizo, msafara ulirejea ofisi za CCM tawi la Mbalizi kwenye kitovu cha siasa za jimbo la Mbeya Vijijini. Kisha mgombea akasema haya yafuatayo.
Kugombea ubunge jimbo la Mbeya Vijijini, kidumu Chama cha Mapinduzi. Leo hii tarehe 26, leo hii kwa pamoja tumeandika historia ya kufungua milango kama wana Mbeya Vijijini kwa kuonyesha umoja wetu, mshikamano wetu ambaye ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi, kumsindikiza kwa shangwe nyingi sana kuhakikisha anaenda kuchukua fomu. Ni wasaa huu niko mbele yenu kuzungumza na ninyi. CCM oyee! Ndugu zangu, siku hii ya leo itakuwa na mambo machache sana. Kwanza ni salamu. Wote mtakumbuka mchakato huu umekuwa wa muda mrefu sana. Mchakato wetu wa Chama cha Mapinduzi ni mchakato wa haki, na ndio maana unakuwa muda mrefu. Lakini moja ya lengo kubwa la mchakato wa kuchuja kupata wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba tunapata viongozi ambao moja ni viongozi wanaokubalika na jamii, pili ni viongozi ambao wataenda kuyakusanya makundi yote pamoja, na haya yote yanazingatiwa kwa kukusanya maoni mbalimbali, na ndio maana ya michakato inakuwa mirefu. Wote tunakiri mchakato huu haukuwa rahisi, mchakato huu ulikuwa mgumu, kulikuwa kuna presha nyingi, lakini leo nataka nizungumze mbele yenu, sisi kwa pamoja kama Chama cha Mapinduzi tumeshinda. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Mwenyekiti wetu oye! Samia, Samia! Na ndio maana tulikuwa tunasema Samia ni tano tena, huko kwingine ni kawaida kukanyagana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, nafahamu Kwamba wakati wa mchakato huu kwanza tulianza wagombea 24, lakini baadaye wakaja wateule wengine wachache ambao tulikuwa sita. Katika sita amepatikana mmoja ambaye ni kijana wenu Patali Shija Patali. Nafahamu kwamba katika namna ya kawaida Chama cha Mapinduzi hakina makundi. Chama cha Mapinduzi kinakusanyana kuhakikisha watu wanamwombea kura mtu wanayemwona atabeba maono ya Mbeya Vijijini. Leo hii kwanza nimefurahi sana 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 kuona baadhi ya wale ambao tulikuwa wote kwenye mchakato wapo hapo kwenye unga mkono CCM oye. Lakini nisihi sana kabla itifaki yangu sijaisogeza mwishoni kwa makusudi. Nisihi sana, sisi tumesema hatuna makundi. Jambo kubwa lililonisimamisha hapa ni kuwakumbusha kila mmoja, chama hiki ni chama chenye upendo. Chama hiki ni chama kinachowakusanyisha watu pamoja. Chama hiki ni chama kinacholeta matumaini kwa watu wake wote. Chama hiki kinainua na kutengeneza viongozi ambao wanaweza kuongoza katika ngazi mbalimbali. Tusikiangushe kwa kuendeleza makundi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Leo hii wale wote ambao walikuwa kwa mgombea fulani, walikuwa kwa mgombea fulani, sisi Chama cha Mapinduzi tunatambua leo hatuna hayo makundi, lakini ni wamoja. CCM oye! Nataka niwaambieni, pamoja na mambo mengine yote, lazima tutambue kwamba mwezi Oktoba tuna kazi ya kufanya, na kazi hii haitafanyika bila kuimarisha umoja wetu. Sasa tunahitaji mwezi Oktoba kutafuta kura za kishindo kwa madiwani wetu. Tunahitaji mwezi Oktoba kutafuta kura za kishindo kwa mheshimiwa mbunge. Tunahitaji mwezi Oktoba kutafuta kura za heshima kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mteule wa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake. Na kazi hii tutaifanya endapo tu tutaunganika kuwa wamoja. Mtakumbuka chama chetu cha Mapinduzi kupitia utaratibu wa ndani kimetupitisha kata 32 kuhakikisha kwamba tunatambulishwa kwa wananchi, wale wajumbe wanatuchuja na then anapatikana mmoja. Leo kwa kuwa tumekuwa wamoja, ndio maana nasisitiza haya. Kwa hiyo jambo moja kubwa tulilonalo ni kujipanga kuhakikisha huo mwezi Oktoba tunapata kura za kishindo kwa wagombea wote wote. Nataka niwakumbusheni, tunasema mambo mengi, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza mambo mengi ambayo ni matumaini ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania, hususan wana Mbeya Vijijini. Ninachoweza kuwaahidi hapa leo tarehe 26 ambayo mmenisindikiza kwenda kuchukua kura, kijana wenu sio legelege, nitahakikisha naisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha natekelezeka. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini wakati mwingine nimewahi waambia kwamba mimi nitakuwa kiongozi wenu, mimi nitaishi na nyinyi, kwa sababu hili halijaandikwa mahala popote kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili nataka niwaahidini, mimi nitakuwa kiongozi wenu, mimi nitaishi na nyinyi, mimi nitalia na nyinyi, nitafurahi na nyinyi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nafahamu tuna utaratibu ambao umewekwa na Chama cha Mapinduzi hivi karibuni kuanza kuwaeleza wananchi ni nini mbunge utafanya, ni nini madiwani watafanya, ni nini Mheshimiwa Rais kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyopitishwa mwaka huu atafanya.
Wakati huo ukifika, nitasimama kidete kuhakikisha kwamba nawaelewesha wananchi wote ni namna gani kuhakikisha kwamba tunawaletea maendeleo ya Mbeya Vijijini. Mbeya Vijijini oye! Mbeya Vijijini oye! Mwisho na siku muhimu, kwa heshima kubwa naomba niwashukuru sana kwa wingi huu mliojitokeza. Hii wanasema dalili ya mvua ni mawingu, na hii ni dalili ya kwamba kimbunga cha kura za kutosha kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi zinakuja. CCM oye! Pamoja na mengi niliyozungumza, naomba niwaambieni kwamba mengi sana, mengi sana yanakuja. Kifupi niwaambie yajayo yanafurahisha. Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Wakili Sebastian Mwalupindi, kwa uongozi wako thabiti na kusimamia mchakato vizuri ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kipekee sana nichukue fursa hii kumshukuru katibu wetu Bi Rehema Mkajike, amesimama kidete sana kuhakikisha utaratibu na kanuni zinafuatwa. Vivyo hivyo kamati ya siasa, namuona mama yangu pale Sebilaga, asante sana. Kipekee sana niwashukuruni nyinyi nyote.
Huyu ndiye Patali Shida Patali, ukipenda mwite twafuma patali twabala patali, maana yake tumetoka mbali tunakwenda mbali. Hii ni Nyikani TV Africa na langu jina ni Gordon Kalulunga. Tukutane majimboni.